Wewe ni mwanaume. Of course mwanamke akiwa ahead of you financially, kuna ile kiburi kidogo inakuwa.
Evans, kama hii akili ndio unatumia kuvuka nayo Thika Road, tafadhali kaa tu kule kwa Ruaka. Wacha nikwambie, listen Evans, Evans, Evans sikiza, unashinda ukijifanya sana mjuaji.
Hakuna navukanga Thika Road na mimi sivuki Thika Road through. Si hata kujifanya na kuambia ukweli kitu yenye nilikuwa nimesema.
Listen, a lot of listen, wacha nikwambie, wacha aya, no, sikusifu mimi, na hata sikupembelezi kukwambia, nakwambia usikie.
Kwani wewe unataka nikusikize na mimi hutaki kusikia kitu yenye nilisema? Nimesema tu, si akili yangu, nimesema kitu nilimwambia.
Not all women, not all women who behave like your sister.
Wewe hakukuwa. Nilisema kitu nilimwambia.
It is not all women who behave like your sister.
Mimi nilimwambia ukweli.
Now, skiza Evans. Haya, twende conversation. Twende one by one, tukuwe na conversation. Tusipige kelele.
Peter, you will have to listen to me. Nimesema kitu yenye nilimwambia, sijasema kitu yenye nilimuexperience. Nimesema kitu nilimwambia kwa nyumba mbele ya wazazi. Nilikuwa nimekaa na wazazi chini. Mama amekaa hapa, baba amekaa hapa, mamangu amekaa hapa, Cindy amekaa, and my witness can be fellow. Na nimeshinda nikiambia huyo. Nilimwambia huyu mwanamke kuna ile msingi yenye ako nayo. Ako na msingi ya maisha. Si ati tumempata ako broke. Alikuwa na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Are you okay? Tena nikamurudia tena na kuuliza ya pili, King, are you okay? Anashindaga ananiambia ni content. Unaona? Sasa hii jana ya damu nikiamka asubuhi nikafuatilia recordings vizuri, naona ameama ya ukweli sasa.
Evans, Evans, acha nikwambie. When ukiwa hostage, the only thing you can do is lazima ukubaliane na sheria mwenye amekuhost, amekuweka hostage. Unaweza kwenda kusema ati si content na bado unakuja kula kwangu. Unaweza kwenda kusema si content na bado unalala kwangu.
Lakini Peter,
Lazima ukubali. Lazima ukubali.
remember
Saa hii hawezi sema ni content. Muulize sasa ukwe because okay, amesema ni content na hiyo kuku yote yenye wanapikiwanga na masamaki na anoni, kwa nini? Kwa nini anoni anaendelea kukonda?
nilimuuliza the same same thing, the same same day nilikuwa namuuliza you okay? Unaona? But hata kama ukuwe namna gani, mwanaume unawezaje kuwa weak to that an extent? Umefanya behind the umefanya kwa kamera, si ukae na bibi umwambie hivi hivi na hivi. They are 50-50. Mi naona wako 50-50. Peter, tuseme hata wewe example Kate akuweke, kuna ile wanaume ndani yako. There are things that you won't allow her to do for you. Won't allow her to do for you. Unaona?
Yeah, okay, but
Hata kama unaishi kwa nyumba ya Kate, yeye ndiye anakulisha, yeye ndiye, wewe lazima ukuwe mwanaume. At least kuna ile tu wanaume behind the camera.
lakini sawa. Aya, sikiza.
Unaona?
Okay, nimekubali, lakini it comes like this when your woman is supportive as well. Alafu kitu ya pili unafaa kujua ni kwamba your sister alikuwa anatukana kila mtu mwenye anataka kuja kusaidia. Wewe at least for once kubali sister yako ni mtoxic. Your sister can be listed among the 1000 ways to die. Tukubaliane tu hiyo for now, because if leo nataka kusupport Cindy na King Masters family, alafu Cindy anachukua simu ananitusi mimi, najiondoa, anatusi yule mwingine, anajiondoa, anatusi yule. Ikiwa marafiki zako wote watatukanwa, wanatoka kwa hiyo system, hiyo kazi yenye unaambiwa mke uende utatafuta wapi? Those are the kind of people hata ukiajiriwa anakuja anatusi boss wako. Tunaelewana? If it was support, then angekuwa anampiga hiyo support because already amemweka kwa limelight. Unaona, like, kama sasa unaambiwa unaongea na nani, leta hiyo simu, hii ni kisu. Oh, mara amechukua yeye ndiye ako na password zote, yeye ako na password za King zote, na yeye King hata hawezi shika hiyo simu yake. Don't you see there is something there running?
Anyway, that was us seeing. Deep down wao wawili ndio wanajuana. That is what I can say.
Mi nataka hata mi nimekuambia Evans, hata kama King Master is going to go back tonight, mimi nimeenjoy the moment ametoka kidogo, hata at least amepigwa na hewa, hata labda ni alikuwa amekosa.
Because there is a day, there is a day. Yeah. Same, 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 same. I'm happy because maybe kuna kitu yenye hakukuwa anataka kusema, ametoka nje akaisema sasa. The public know it. Unaona?
Ati I stand with Cindy kuachwa na mimba si mchezo. Let me tell you something. Unless we see the baby. Unless I see the baby akisema "Wee!" hivi, mimi nione huyo mtoto nisikie "Wee! Wee!" Nimwone, ninunue sahani ya githeri nipeleke, ndio mimi mtaniambia hiyo story. Na mimi nitaambia King sahi atafute sasa anything to do, ang'ang'ane, at least he is somewhere.
Yes. This little break, hata kama watarudiana, but this break yenye amepata kidogo atumie kutafuta kazi na pesa.
Yeah, sure.
Hatuna ibaya, hatuwezi mtusi, hatuwezi chamba, hatuwezi kenda into deep, but venye ametoka mtu ananitext na jamaa, cheka tu. Nyi watu mko na ufala sana. Mnataka nicheke na Cindy ananiwatch, unataka enda alia aanze kusema simsupport. We koma.
Wacha nikwambie, Cindy alinipandisha
Network yangu ama yapita.
kwa guest,
Evans, saidia King kutafuta kazi. Trust you me, nimejaribu. Iko. Even it is in process. There is somebody.
nakwambia reality.
Huh?
Mimi Cindy alinipandisha kwa
Peter unapigiwa pigiwa. But guys, the only thing I was wishing the two wakuwe na amani. That is the only thing nilikuwanga nashindanga hata nawaambia physically. Cindy ni muuaji, usiwahi ita mtu muuaji kabla hujaona akiua mtu tafadhali. Hapo naye ni mbaya. Yeah, this is TikTok. Remember this is TikTok. People will do everything.
boy, network yangu ilikuwa imewekwa kwa chupa.
Yeah.
Sasa nimerudi, nimesema we are happy, we are happy and we are happy for now. In holiday guys, King Master is free. Sasa kila mtu achukue pombe, we are happy. Yeah. Kama unanyongaga, kunyonga ndio best, nyonga leo. Today is a holiday. Yes. Kama wewe unafanyanga ile kitu unafanyanga best, do it today, it's a holiday. Kila mahali mpaka majuu. We are
Guys, follow, follow, follow Peter, follow the host. Kama huja follow.
I swear your sister can be amongst the list of the witches. It is only that she has not qualified. Bado hajamaliza kuua. Your sister, mtu anakupiga alafu baada anakuambia unipikie. Anakugonga. Wewe ogopa mwanamke mwenye anakuja anatoa siri zako za ndani hapa hivi hapa kwa kamera ukiwa naye kwa hiyo nyumba. I swear before God. Mimi Evans, I don't need to sugarcoat nothing here. Ai, hapana. Hello. Abanji.
Yeah. Ona, King should use this opportunity.
Abanji pole. Nisamehe.
Unaona Peter, ukiongea imuite Cindy. Unajua ukiita sister yangu watu watadhani pia mimi ni toxic. Unaona? Like watadhani iko kwa damu, unaona? Hiyo picha itakuwa like mimi siwezi pata bibi. Unaona? Sasa mimi pia watu watakuwa wananiona in another version. So ukimuita muite tu Cindy, si ati huyu sister yako. Ni sister yangu, yes. Damu haiwezi badilishwa. Haiwezi hata ifanye nini. Bado hata kitu imfanyikie mimi ndio nitakimbia kwanza, lakini ukimuaddress useme like Cindy. Ukisema huyu sister yako watadhani like Pia mimi ni kama yeye, like nikioa pia mimi nitakuwa na bibi yangu hivyo. No, I am way different. I am a very humble man. Mimi sinanga maneno mingi. Yes guys, thank you, very important. Yeah, mimi sinanga issue. Ukiita hivyo utaniharibia soko hadi ya maharagwe, ya kitunguu, ya mihogo, nduma na kila kitu. Yeah, so mimi sitaki nikae misomba wada. Mimi nataka nikuwe nipate mtu, niende nikuwe na ndoa mzuri, nikuwe inspiration kwako, uone bibi yangu, ucheke. Unaona venye yako tuna admiringi Peter, mnakisiana, mnaenda out, mnaenda mnatembea. Unaona hiyo? Sasa time umesema umeita huyu sister yako. Kuna kitu inachimba ndani ya roho ambaye sioni kama ni safe kwangu. Kuna vile vitu zinaharibika, inaharibika mambo, inaweza kuwa nafurahia huku, kumbe behind the ten nitakaa single milele daima. I have to like si ndio ka comment section. Yeah, it is not tumuite tu Cindy. Yeah, but I love Cindy, she's my sister, and my sister heal. Just relax, you are pregnant, tulia. Hii ni msiba ya kujitakia, haina kilio. Msiba ya kujitakia haina kilio, yeah? So hii ni wewe ndio umejitakia, imeenda. Ulikuwa na ndevu kwa nyumba, sahii ndevu haiko. So sahii itabidi tu tulee. Tutalea, na kama mtoto ni wake itabidi arudi, nitamrudisha kama mtoto ni wake. Kama kuna mimba, hata wachana, kama mtoto ni wake, kama kuna mimba itabidi tumuendee juu hawezi kuja na kupump pump. Hata sisi ni parents, eh? Lazima tukuwe na hiyo utu ya uzazi ndani yetu. Wazazi wako nyumbani, sisi ndio tunakuchunga huku Nairobi. Kama kuna mimba, King, itabidi utoke tu urudi, hata kama umeenda Diani, mimi mwenyewe nitakuja nikutoe hapo Diani urudi juu uchukue mtoto akizaa.
Acha tukwambie sasa, sikiza Evans, tukwambie ukweli. Sasa wacha tukwambie ukweli. Acha tukwambie ukweli.
Wewe ndio unaniambia, wewe ndio nimekupandisha hapa uniongeleshe.
Huyo mtoto akue asikue, bora King Master amekubali kutoka vizuri. Hey, nakwambia ukweli, hakuna kulea. Kama ameenda ameenda. Hatutaki kusumbuliwa. Hatulei hiyo mimba. Tunalelea kwa distance kama inawezekana. No, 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 no toxicity.
Peter, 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 Peter Kioi, wewe hujai kutana na Cindy ukae chini na King?
We don't need it. We don't need toxicity.
Nakwambia King Master atarudi mbele ya watu 1,000, watu 2000.
Hatutaki toxicity, sister. Ah, ah.
Trust you me. Mark my words, look at my eyes very well. Sijalewa, it is a very beautiful afternoon. King will come back. Trust you me. He will. Na kama na kunini, nichukie saa hii.
Mimi
Hiyo siku yenye nataka na kuruhusu unichukie saa hii. Na kuruhusu unichukie saa hii. But hiyo siku yenye narudi unipende tafadhali. Nataka munichukie saa hii.
unless Cindy is the weapon formed.
No. No, Peter, you are judging it through social media. I'm talking out of experience. What I have seen, what I have gone, what I have heard them talking. King Master, nataka munichukie saa hii. That guy will be back. And will be back juu nyinyi wenyewe mnaendaga kutengeneza hiyo ndoa. Si nyinyi mnaendaga kutoa. Alafu by the end of every drama unaambiwanga aje mshughulike na maisha yenyu. Nani anasemanga? Unasikianga huko kwa umbali, King ndiye anasemanga, si hata Cindy. King ndiye anasemanga nyinyi shughulikeni na maisha yenyu, sisi tuko sa. In fact hadi mimi nishailipa mpaka nikaenda kwa hiyo nyumba wakipigana. By the end of it nilisikia aje, Evans, enda kwako, sisi tuko sawa.
Haya. Si nini? I don't know what happened between those people. I don't know. Hadi mimi there is a day yenye nilikuwa nimeenda mpaka nikaambia King, can I, nikamwambia hata kisirisiri, King, kuna kitu naweza hata kufanya ili hata nikulipie ya BNB.
Abanji. No. I know, Abanji, I know the blood is thicker than water always, but today this blood is not thicker than uji. Yeah. Wewe chill because pia wewe ni kama uko kwa ile activated mode ya kuonesha kwamba you have hope for nothing. There is no hope here today, my brother. It is done. We are happy. We have hata utupatie lectures mpaka lini? What we believe is King is free. Yeah.
I know, and even me I'm happy because he's free kulingana na damu niliona.
Wewe pandisha King tupige toto.
But that guy will be back.
Wewe acha mingi.
Trust you me.
No, right now King is not your brother-in-law. King right now is just a stranger to you, so you should mind about what you're talking in the public domain. Right now we care about someone that is in someone's hands. Haya, leta King bana hapa juu tupige story, na ukimkaribisha hakuna kumsalimia kama shemeji.
Sasa hii live ni yangu ama ni yako?
Pandisha hapa kijana yetu tupige sherehe.
King hayuko.
Mimi wacha nikwambie kitu. There is something we call mimi nakumbuka mimi
King hayuko. Ati munaita mtu king alafu mnasema king is free. Which king is being held as a nini? You guys, you think which king, a whole king anakuwa held?
hapana. No, wacha kutaka wewe umtakie. You are weapon formed against him as well.
No, comma, because I warned him. Now I'm also happy because she out. No, Peter, hata ye mwenyewe deep down anajua sina.
Okay.
Yeah.
Sherehe sherehe. Twende nalo. Haya, Evans,
But your king will be back. Nasema ya kwanza.
sikiza. Wacha nikueleze, hata nitakupatia example that is very open. Tumekuja tukachukua Triza wa Karangu tukamchangishia 1 million.
Huyo ni Triza wa Karangu, huyu ni Wuod Siaya.
Tulia, sasa si tulie.
Opogore gi Karangu miwachogo.
Usikizi. Mimi nakusikiza statement unamaliza, lakini mimi nikiandika insha yangu inakuwa yako ikifika katikati. Na kuele, thank you call me Brad, tukamchangishia na akarudi kwake. Lakini amerudi na manufaa. Amerudi akiwa amefunguka akili. Amerudi sio vajo tena. Amerudi sio wa kuchunga ng'ombe. Amerudi sio yule mtu wa kubeba wana. Amerudi na CX5. Amerudi na nini na iPhone. Amerudi akiwa mtu mwenye anaweza kudominate. We want King to be that dominant. We want him as Simba. We want him like ule wa Imo wa kitambo, si nyokonyoko.
Very nice. Very nice.
Tumesema jana tumewipe ile mambo yote alifanya kitambo, hatutaki kujua, tunataka kujua on what is happening right now. Mimi Peter Kioi, I am behind, like he's a man like me. I am behind seeing him successful. I am behind seeing him doing great. I will not care about whether he's going to go back to Cindy next year, 2 years to come, but I want him empowered. A man that akiongea kwa nyumba anasikizwa, si mwanaume wa kutumwa tumwa kwa jiko kwenda kuambiwa kuna kino anashinda kunipigia simu hapa kumanyoko takataka, unanipigia simu kila saa umbwa koko, kuanzia saa 11 mpaka saa hii unanipigia simu, hata sijafanya morning glory.
Yes. Yes. That's what I was saying. Yeah.
Yaani mimi napigana vita hapa za King, wewe kazi yako ni kunipigia simu kuniambia unataka unga. Si uende kwa Kisiagi iko karibu na kwenu. Nimekutumia 500 kwani M-Pesa yako inataka kunitumia pesa yangu yote? Wewe mwanamke mshenzi unanipigia simu kila saa. Unataka kunimalizia pesa? Niko na mke na watoto na familia ingine huku nje. Mniwache. Hey. Sasa wewe Evans, tunaelewana? Evans, King, if King is empowered and enabled, atachanuke akili na sahi na atoke kwa laziness, na ajue hata kama ni kuiba naiba kwa bidii, knowing that I have only one bullet. Afanye kazi yenye itamletea do yenye itafanya apatiwe respect mpaka na mwanamke. The only thing Wacha acha nikwambie the reason why your sister is this anamfanyia hiyo madhara yoyote is because it is your sister that is gaining through him and she's in your sister's house and that anaonyesha public kwamba ni yeye amemhost, unaelewa?
And by the fact
Lakini ile siku King atakuwa na kwake kabed sita, hata amelala chini, ako na gas, analala akiwa na amani, anapumua, hata akijampa inasambaratika vizuri, anaivuta tena back, ako kwake, ako free. Nakwambia King will realize where he is akiwa kwa job kake, hata kana kamletea 100, hata akikula sukuma kavu, huyu mbwa tena
Si umblock. Up King ako wapi? Kila mtu anajiita king saa hii. Wao watu wenye wana request king. Hayuko hapa. Yeah.
anaitwa King Man Power. Anaitwa King Man Power.
Ako wapi?
Wacha nikwambie, the next girlfriend wa Kingman, I'm warning you, this man has gone through hell and the activated mode ya monster ambayo iko ndani yake bado haikuwa on. Sai the ignition is on. Try that. Try that. You will be cooked in your own kitchen. Try it.
Sani, eh. By the way, mimi kitu yenye acha kumpea kiburi na baada hajapata hata hiyo kitu.
Hi, Sani.
Ona, King atafute kazi, apate pesa, ndiye aanze mambo na relationship. That is what I even told him.
Yeah.
Kitu Felix can be my witness. Nilimuuliza mbele ya wazazi and King started cry. Hapo ndio nilijua huyu si mwanaume. Nilimuuliza, unaenda na huyu msichana King, utaona mambo kama una pesa. Nilimwambia mbele ya wazazi, nilimwambia. And Cindy and Felix fellow was kwetu, akaanza kulia akasema, "Hey, Evans, wewe unitakii mazuri, wachana na hizo vitu, sisi tutajua venye tunaishi."
Kwani ulijua sister yako ni gold digger?
No, I told him, nimwambia juu huyu ni mtu mwenye ako na pesa, ako na gari yake. Wewe ni mwanaume. Of course mwanamke akiwa ahead of you financially, kuna ile kiburi kidogo inakuwa.
Evans, kama hii akili ndio tunatumia kuvuka nayo Thika Road, tafadhali kaa tu kule kwa Ruaka. Wacha nikwambie, listen Evans, Evans, Evans sikiza, unashinda ukijifanya sana mjuaji.
Hakuna, navukanga Thika Road na mimi sivuki Thika Road through. Si hata kujifanya na kuambia ukweli kitu yenye nilikuwa nimesema.
Listen, a lot of listen, wacha nikwambie, wacha haya, no, sikusifu mimi, na hata sikupembelezi kukwambia, nakwambia usikie.
Kwani wewe unataka nikusikize na mimi hutaki kusikia kitu yenye nilisema? Nimesema tu, si akili yangu, nimesema kitu nilimwambia.
Not all women, not all women who behave like your sister.
Wewe hakukuwa. Nilisema kitu nilimwambia.
It is not all women who behave like your sister.
Mimi nilimwambia ukweli.
Now, sikiza Evans. Haya, twende conversation. Twende one by one, tukuwe na conversation. Tusipige kelele.
Peter, you will have to listen to me. Nimesema kitu yenye nilimwambia, sijasema kitu yenye nilimuexperience. Nimesema kitu nilimwambia kwa nyumba mbele ya wazazi. Nilikuwa nimekaa na wazazi chini, mama amekaa hapa, baba amekaa hapa, mamangu amekaa hapa, Cindy amekaa, and my witness can be fellow. Na nimeshinda nikiambia huyo, nilimwambia huyu mwanamke kuna ile msingi yenye ako nayo, ako na msingi ya maisha, si ati tumempata ako broke. Alikuwa na msingi ya maisha, alikuwa anakaa vizuri, ako na mtoto wake anamlipia shule. Wewe from nowhere hauna kakitu, everybody's calling you broki broki kwa social media. Mahali umefukuzwa, mahali umefukuzwa kwa huyo msichana amekufukuza, uko na mkono mtupu. Watu walikuwa wanakuchangia uende majuu, uende ufanye kazi, ukachagua mapenzi. Je, uko na ile hifadhi ya kukua mwanaume, ukue unalisha huyu msichana ukue. That is where tulienda. King akaanza kulia na akaanza kulia, mumuulize. Nimemweka tu, si ati like you guys, you don't want to listen. You guys, you judge Cindy from social media. Mimi, I talk fact, things that we've been through.
Nyinyi hamjai kaa na Cindy chini, mnamuonanga tu hapa TikTok. You judge her through TikTok. Kila mtu amekwanga akimuona tu live. Mimi nimeongea na wao behind the tent without a camera as a brother. Yeah? Hii ni nani? Nilimtumia hata namba ya kazi. Ni nani? Me have been even calling my friend, asking them, do you have a job for this man? Guys, you've been watching. You've been watching what Cindy is giving you. Nilimwambia be a man. Kuna hii siku enye ilibidi hadi niende huko. Walikuwa wameshindana, wamepigana. I wasted my Uber kutoka hapa mpaka kwa Cindy. Nikawauliza, is this thing? King akaniambia ako sawa. Saa hii venye ametoka amepata opportunity. King Master, kidogo ka Cindy gilweti nono, you will still be beaten and we will still watch you. Then you will be the fool. Yes. Saa hii umepata opportunity, go look for a house. Si nilimwambia tafuta hata bed sitter. Look for a house, kaa hapo. Tafuta msingi, kuwa na msingi ya maisha kwanza ndio uingie kwa msingi ya ndoa. Even me ok anyal liethora nadhi anyuomo dhako moro nakelo ka ae one bedroom moro machulo siling 25,000 kae ni koramba moro na arie nyako e ot. Arie nyako e ot. Taonge gima nyalo kelo e ot ka mar miyo nyakono. Odhi chaya of course. Huyo msichana atanidharau. Atakukalia. Wanawake anywhere, anywhere, mwanamke akuwe na pesa kukushinda kwa hii dunia. Mwanamke kuna ile little kiburi, he will be controlling you. Chukua gari yangu peleke car wash. Anasahau wewe ni mwanaume. Chukua gari yangu peleka car wash. Chukua watoto peleka shule. Chukua ninaenda kazi juu uko hapa, nikuje ni make sure like umeambia hata gardener like anataka. When a woman is ahead, kwanza akuwe teenager kama Cindy. Cindy is not that old, ananifuata watatu. Cindy is just 25. Eh? True, let us tell you guys the truth. Na wale wenye wamewekwa hawezi kubaliana na hii, wanasema hii hapana, juu wamewekwa, wamekaa kwa maisha ya kuwekwa. You are being controlled, so una feel like if you say it is true, sasa una feel utaachwa. Hakuna mwenye atakuacha. Hakuna. Hakuna. Mimi nilisoma hii dunia. I've seen my friends suffering. I have seen my friends suffering. Watu wenye mabibi zao kuna magari, wao hawana hata kakitu. Wametoka ati wanaenda kukaa kwa nyumba ya mwanamke. They will bully you. You will be on a call. Akikupigia simu kwanza kushika maneno kwa kitanda. Atakuwa na kutumia kwa kuridhisha mwili wake. Kwa kuridhisha mwanamke atakuwa na kutumia kwa kuridhisha mwili wake. Anaridhisha mwili wake. Anaridhisha kile ambaye anataka. And one day ukienda unakataa kucooperate, they will kick you out. They will kick you out. They will kick you out and you will be embarrassment. Yeah? Si ati mwanamke ati who bullies, bullies. What do you think? They bully each other, kesho wako Bama. Wanakula. They bully each other, unawapata wako club, wanakunywa pamoja. Because the man allowed that. Hakukuwa na akili ya mwanaume wakati anaingia kwa hii relationship. No matter how weak are you, you still stand as a man also. You should have a voice. Yeah? They said it is content and the public knew it is as a content. This is now serious. Wamekosana in content. Wamekosana in content. Wakiwa kwa kamera. Leave those people alone. They will know what they will do with their life. Kama wanatakikana wapatikane huko warudiane, warudiane, sisi haituhusu. Mnatusikia? Because that man will... Mimi nimeongea kama huo mwanaume kisiri. Juu najua dadangu nikimwambia hivi in public, niambie hivi kutaleta maneno TikTok. Nilimtenga. Wewe Peter saa hii unamuadvise, unamwambia ulishaenda ukamuita, ukamwambia King kuja tuongee kama mwanaume. Come let's talk. These people that yap on TikTok, nya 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 nya, bra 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 bra, shagala bagala, pre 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 pre. Mumeshaichukua hatua zenyu, mumeenda kwa hiyo nyumba.
Kama if you are there to help, if you are there to help, have you guys taken your time? You go call even King outside or tell King, can we meet somewhere? Or umwambie mwelekeo, mimi nimefanya hivyo. Mimi nimefanya hivyo. So don't when I raise my excuse, mimi nimeenda kama in law, nikakaa na yeye chini, nikamwambia bwana, tafuta kitu ufanye. Na nimekaa na mbele ya wazazi. Remember, these are our parents. Yeah? This is our parent. Tumekaa na wao chini, nikamwambia bro, kama unajua una kazi kwa hii relationship itakuwa ngumu. Sasa yeye ndiye anaona. Unaona? Sasa yeye ndiye anaona. Shauri yao. Ai. We ne adol kate nini koka chak hizo gik moko. Up Peter. Menifanya nikue nikasirike hata kushinda nini.
Hata ukikasirika huwezi chemsha mayai. Hiyo hasira yako hata ukichemsha, hata ukitukasirikia.
Hiyo kila mtu anajua, hakuna binadamu anaweza kukasirika hadi achemshe mayai.
Yeah. Nimeona akicomment hapa ati oh, Peter Kioi amewekwa. Mimi wacha nikwambie, naweza kuweka wewe na familia yako kino wewe. Motherfucker. Evans know me better. Fuck you. Evans kiza. Wacha nikwambie why we are disagreeing is because unaona wanawake, mwanamke akitaka ufaulu kwa maisha, uanga anakupiga support. Anakupiga support. Lakini wakati akupigi support anapigana na wale watu wanataka kukusupport. Unafikiri utaienda kufanya kazi?
Ona, huyu ni mtu mwenye wako au ni teenagers.
Aha.
Look at their age, Peter. Huyu hawa si watu wenye utasema ati wamekomaa wako na sijui nini. They have experienced nothing. Hawajawahi kaa kwa relationship wao wote. Na dem bado pia ni mdogo na ako na pesa. Msichana ni mdogo, mwanaume pia hatuwezi sema ati ule mwenye amekomaa akili onge.
Okay, Evans, twende polepole. Tuanze na hii statement, tutoe kwanza hiyo. A teenager is someone that is between 12 years or 13 to 19 years. Nani ako 19 kati yao?
Hawa watu ni wadogo bwana, hawa watu ni wadogo. No.
Jibu, Evans, wacha kushinda kudivert divert. Twende straight to the point.
25 teenagers ni 25.
Okay. Hakuna teenager hapo. Hakuna tena teenager hapo. Alafu kitu ingine, mtu ameshajua kukulana na wanajua mimba ni nini na wanajua kupika. Hawa watu wameamua kuishi maisha. Evans, the only problem I'm not supporting Cindy as per now is because mtu alikuwa anakuja around maisha ya kusaidia King, yeye anamtukana. Si ulikuwa shahidi? Anatukana watu. Si ni sawa? Anatukana huyu, anatukana. Hebu niambie, huku umekaa hivi na bosi wako, alafu mwanamke wako atokee aanze kukwambia wewe umbwa, wewe ni umbwa.
But Peter, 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 Peter.
Unaona? Aya, si unisikize pia, si nimekusikiza.
Ehe. Yes, you are making sense totally 100. Na hata mimi unataka unisikize ukishamaliza. Ongea.
Sawa. Mimi sijakataa kwamba King is lazy, but as well as much as King is lazy, kuna ile kitu inampush back tena hapo, because akitoka kwa nyumba kwenda kutafuta hiyo sahani, bosi wake huko ashatupatiwa matusi. Akipigiwa simu ambayo niko na connection, huyo mtu lete namba, anatukanwa. Mtu mwingine akitokea lete namba. Ukishakosanishwa na your circle, the people that you are friends with who can give you connections, at the end of the day uta nini? Utapoteza focus. Lakini kwa saa hii ile kitu hata ungemwish saa hii Evans ni kumwish no matter the break they gonna take, for now he's a boy child. Let's support boy child for now. I know she's your sister.
Yes. I am supporting King.
She's your sister. But let's support.
Hata nimpate mahali anasapotiwa sahi, I can even send my own cash. Juu hata I know his situation. Kwa hiyo unaona, najua nilikuwa najua hiyo situation yake enye hata wewe hukukuwa unajua. Juu hata transport enyewe transport ya kutoa tu mtu Doni mpaka Buruburu 50 bob hakuwahi kuanga nayo. Unaona? Let me tell you, I'm not siding with Cindy, but let me tell you, wewe unajua maisha ya Cindy imekwanga kwa social media. Yeah? Did you know that Cindy is toxic in other relationships zenye amekwanga nazo hapa TikTok?
Yeah.
Amekwanga toxic. Mujiulize mbona hii yao. These people sat down and agreed.
We will be doing this content and this is how we will be earning and this is how we will be eating. Yeah? Eating. Yeah? And you going to this relationship, you know this lady, you've been watching this lady. Mnamjua. Mwenye anaenda kwa relationship na Cindy ni mtu mwenye anakuwa ameshamuona. Umejua ametoka kwa kunyonga, ameingia kwa tap tap, ameingia kwa Cindy Reborn, unamjua, ni mtu like umeshakuwa umemjua. Unaona? So huyu mwanaume wakati alikuwa anaingia kwa hii relationship, kuna yale aliambiwa, kuna yale amekuanga akiona, ameona hadi past relationship ya huyu. Unajua huyu mtu ni toxic. Bado umeenda huko. Ha? Na unaenda mkono mtupu. Mtupu. Ukiambiwa, ukiumbiwa tafuta hii kitu, fanya hii kitu, unasema mwanamke amekublock. How? This guy was working. This is a guy, they are familiar from the military. Kumaanisha ni mtu ako na confidence, ni mtu ako strong, anaweza simama kimwanaume. Unaona? Unasikia? Huyu ni mtu pia tumemuona kicharazana hapa.
Ngoja nikwambia Evans, tulia sana, nimekusikiza. Haya, Evans, sikiza, nyamaza.
Sikia Peter, sikia, sikia. Huyu ni mwanaume, hata wewe mwenyewe ushaimuona kikucharaza.
Ngoja Evans,
You know his basic venye anasimama.
Evans, Evans, sikiza, sikiza Evans.
Unaona?
No matter what you're going to talk, hata mpaka asubuhi. Today I am standing with King Master. Hakuna content inafika mahali ya kukataa na kisu. Hakuna. Saa hii wewe unataka kusabotage kila kitu ambaye King anaweza pata. Through your words, ukitaka kujifanya unamsupport, you are sabotaging him.
No, Peter, that is what you are saying. That is not me. I'm way different even from what you think.
But the way you are talking, the way you are talking, you are flagging to say,
No. Wewe ndi una mention hiyo, si mimi, Peter. That is what you are mentioning, not me.
but si ni kitu unaongea ndani ndani. Si ni kitu kwa statement yako unasema nini?
That is what you are mentioning, not me.
Si tukiongea tu ukweli.
No. Sasa ndio nakwambia hawa watu like usi basic like unawaona ati huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. These people are all dandas. Hawa ni danda wote. He.
Me I feel okay, mimi sitaki hata kugombana na wewe.
Hawa ni danda wote. Okinyal kona ni mwanaume anakaa kwa nyumba anapigwa na yeye ametulia au naumia anakuja kwa kamera. Which man is that? Which kind of man is that? Ai bwana, alafu unakuja unaniambia ai si ati na hakuna. I love him, I support him even financially yenye hata wewe hujai msupport.
Uko sure mimi ni sija support sister yako?
Not my sister, I'm talking about King.
Uko sure bado sija support King?
I don't know. Because me I don't nini these people, they are people nimewaongelesha. Unaona?
Okay, wacha nikuambie because ni rahisi sana. For me, wacha niseme tu ile kitu kwa roho yangu. For me, I feel that King is okay now. I don't care whether watakuja.
Yes, even me I feel peace.
Wacha saizi tu support boy child, pia yeye akuwe na voice yenye anaweza ongea kwa relationship yake.
Yes.
Wacha tumsupport, hata sisi tutaonekana mafala, lakini kesho akiwa anaendesha gari yake kwa barabara, akiwa na plot yake, akiwa na shamba yake, akiwa na nyumba yake kando, akiwa mahali hata at least ana gain hata weight peke yake kwa sababu ya kukuwa na amani, ni furaha yangu. That's my happiness. Na hata watu ambao wananiambia kumbuka kati za Wakarango, she left home but she never went back the way she left.
Good.
So if right now watarudiana, naomba warudiane kama King Master ako na voice, kama King Master ako na job, kama King Master what needs in life.
At least ako na msingi, anajua kitu yenye anataka kwa ndoa.
So for me, I believe if right now tumekuwa tukisimama sana na girl child, girl child, and then we flip the other side, tunaona boy child ni mbaya. For now, I see that the boy child deserves the best for now. That's what I believe.
Yes.
That's what I believe.
Yes.
Mimi sitaki kujua kama kuna mtu mwingine atakumjia kumsupport hata ampatie nini ama nini, lakini mimi kile niko nacho, hata kama ni mawaidha nitampatia King. By all means tuhakikishe kwamba at least he is empowered too. He's like my brother, he's like your brother. He seemed like my sister, she's your sister as well. For now, wakati mtu akiwa down, I will not nini kick him. I will not.
I will not kick. A lot of people will say, Evans, hata kama ni wewe tuseme mimi ni brother yako na uone nikisuffer, hata mwanaume mwingine anaweza kuja mpaka kwa hiyo nyumba, brother yako anaweza kuja kuambia toka hapa, hata anaweza kukutoa na vita mingi sana because of what they are seeing.
King, ona, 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 Peter. Lakini I want to tell you this thing, one thing. This guy, guys, take it serious.
Yeah.
Mchukue hii serious. To support King na tumfundishe. Na tumfundishe. Juu kwa hiyo relationship mimi mwenyewe nimemuongelesha familia yake yenyewe, uliona hata wao walifukuzwa, which is a very bad shame kulingana na huyu mwanaume udhaifu wenye anaonyesha kwa ndoa. Unaona? Unaona? Tumsupport anywhere but tumpe elimu. Mtu amuongeleshe, amwambie King, know what do you want? Will you stick to this wherever you want? Unaona? Through this Cindy, will you go back to this Cindy or you want a life? Unaona? Hata mimi siwezi taka rudiane na Cindy aende ateseke. Hata mimi siwezi penda kuona sister yangu anapayuka payuka TikTok kila time ni kupiga huyu. What is he? Yeye anatuonyesha hata ninyi sisi nini kama familia? Ni picha mbaya. Juu hata jana nilisikia na tu alimention hadi mzazi. Hata jana kwa recording nikiangalia vizuri nilipata mahali pia Cindy amefanya nini? Amemention mzazi. Unaona? Tena. Unaona? Sasa huyu mwenye mnasaidia, huyu mwenye tunaenda kwake, kukuwe na watu wawili ama watatu, wakae na yeye chini, wachana na simu, chini, wamuulize King hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Juu mambo yenye amefanyika si mazuri, si kwake yeye mwenyewe, my brothers wake hawaelewani na yeye, kwenda nyumbani kulikuwa na shishu mpaka wakapigana. Pigana, wachana na hii damu ya jana. King walipigana na brother yake juu juu ya Cindy. Unaona? So either a reject Cindy akuwe na maisha ama arudi kwa Cindy waendelee na maisha yao, lakini wasikuwa wanatu include.
Yeah, already mimi nilishasema this is the last minute I'm getting involved na maisha ya King. As for now he needs that healing pole pole. Mimi si furaha yangu kuharibia mtu yeyote ndoa yake ama kusikia relationship ya mtu imevunjika.
Yes.
Mimi furaha yangu ni kuona King has that voice of a man and atafute kitu ya kufanya. That is best. For now hata angekuwa ametafuta nyumba na mattress aanze kulala chini, aanze hapo so that he can work from there.
Guys, follow me.
Na mtu yeyote mwenye ako na job opportunity, please, ule mtu mwenye ametukanwa na
Cindy.
Cindy ama ametokea katikati na ulikuwa unataka kumsaidia, please forgive that, forgive King Master because hakuwa in his right senses for now. So King, wewe tu approach wale watu walikuwa na job opportunities wakupatie kazi.
Yes.
Yeah.
Kuwa na msingi ya maisha, tulia, kuwa mwanaume. There are good women outside there. There are good people outside there. There are people who are very humble. Yeah? Atulie kwanza. Hii kierere ya ndoa kwanza yenye anakimbilia ndoa, ndoa, ndoa na msingi ya maisha hakuna, hiyo itampeleka pabaya. Itampeleka pabaya. Wanawake wako, kuna wembamba, kuna werefu, kuna wekonde, kuna wenye wako na matako, kuna wenye hawana, kuna weupe, kuna weusi tititi. Lakini msingi, usiku unaingia kwa ndoa bila kukuwa na msingi ya maisha. Can you eat? Can you work? Kuna ile yenye inaingiza do, si kila siku tu kutoa kutoa kutoa. Juu of course aendi kazi. Cindy alikuwa anashinda ni peeko hata ya nini, atatoa wapi? Kazi zote zimefungwa, passport na kila kitu nilisikianga Cindy amechukua. Ha? Na mimba je? Hii mimba kama iko atatunzia tu mbali, itabidi sisi sasa ndio tutunze hiyo mimba, sisi kama familia.
Abanji, I would wish
Kama mimba iko, yes, itabidi ndio.
mimi unless nione mtoto. Mimi nataka kuona mtoto.
Lakini mimba iko Peter, trust, kama utrust Cindy, trust me, mimba iko.
Nihakikishe ni si hata trust ndio shida. Mimi hata sijakataa kukutrust. Lakini sasa ni Abanji tutafanya.
Mimba naye iko. Unless waende watoe, mimba naye iko.
Woi.
Mr.
Yes,
Evans,
Mungu ni Mungu.
hi. Umelia sana nikupandishe. Kuna nini?
mko sawa?
Eh.
Ya, naomba kwa namba ya Mr. King Google napenda support ke ya, yote yote ile itapatikana.
Okay. Namba yake ndio hii. Nakupea tu saa hii mbele ya watu. Anybody who want to support King, this is his number. King Master King. King
Hii ni gari ya nani? Hii ni kahaya.
Nathaniel ndio huyu. Ametoa hata profile yake na Cindy. Ui.
Brother Peter, nikwambia sasa unitumie namba WhatsApp au unitumie na hapa sasa hivi.
Haya. 07 Nikutumie kwa inbox yako.
Ya inboxes.
Nikutumie numero yake kwa inbox yako.
Ndio.
Okay.
Yep.
Ndio hii namba yake inaisha na watu wenye wako na namba ya King wenye wanataka niwasomee. Namba yake ni 07 07 01 11. Acha nimuite. 01 11 46 83.
Mpigie akuje hapa.
In tuolo. Hajashika bado.
Wacha akuje hapa. I think the
Eh, ndio nataka kumuita hapa watu wamsupport. I love when he's getting support.
best thing ni asapotiwe akiwa hapa.
Yes. Mbona ashiki simu?
Mtext.
Ya, acha nimcall tu normal. Nampigia na WhatsApp.
No, no hakulala walai.
Ni kama amelala. Ah, ako online. Ndio nampigia. Nimwambie kuna mtu anataka kumsupport. Ah, acha tu ni copy paste namba yake nitumie Mkisii. Mkisii nakutext na backup account yangu inaitwa The Evans 2.
Okay. Brother Peter, na unitumie namba yako jukulomba namba WhatsApp Brother Peter, na hapa sasa uyanitumia hivi.
Yeah.
Unataka namba yangu?
Eh, mpe.
Yeah.
Aka, angalia inbox.
Ya WhatsApp, julomba namba WhatsApp na nipatia ya aina pa WhatsApp.
No, nampigia normal.
Kali.
Iko kwa WhatsApp. Nitumie yako kwa DM ni kwa WhatsApp. Unaona ukiweka WhatsApp yako, namba yangu ukiweka, ukitaka kunipata ukiweka WhatsApp lazima urefresh tena, urefresh mara ndio, yeah, nitumie yako.
Okay, yeah.
Saseni Evans.
Poa. Yeah, daddy, unasemaje?
Nasema saseni.
Poa.
Peter, wewe ni mtu mzuri sana. I like the way you gave King nini advice yesterday.
Thank you.
Wewe ni mtu mzuri sana. Wewe ni mtu mzuri. You are just Mungu ndiye alikutuma kwa kusave huyo chali. You are a good man.
Okay, do not mind, it's okay, it's okay. Let's focus on this.
Yeah, but akuje leo tumsaidie.
Focus let's focus on any let's focus on this right now.
Tumsaidie akuje.
Ona, yeah, daddy, let us focus on this. Hizo compliments zikuje baadaye. We want to help him. Even I would wish to help him.
Okay, hakuna ubaya, hakuna ubaya.
Yeah. Moderator.
Peter call King. Niko na simu moja na vile mnaiona inakaa kama simu nyingine.
No, he's not receiving.
They're not receiving. Ni
Ni kama amelala. Kevin, nimekutumia.
Sawa.
Yeah, nimekuandikia hapo chini.
Yeah, mwenye nataka kumsupport, unamsupport.
Otherwise brother Peter huku sawa sana because I remember last time kulikuwa problemu ya papa, is it Baba Wangeshi?
You yeah.
Then I supported Baba Wangeshi last time, then he blocked me. Then I found like a new account ananitumia tena, so nu nasafuta kumsaada sana sasa jimusaidia ananiblock, then napata tena request number sasa, you see, in which ila haina sawa.
Pole.
Haya. Sawa, Mkisii uko sawa?
Ya, niko sawa ya.
Evans, I think alilala
Yeah, guys. King alilala late. I saw that. I saw that.
alilala late, so unaweza mpatia hiyo time ya kulala kidogo tusimpressure.
Alilala late.
But thank you so much for at least allowing that support to King Master. You know he's a man like you and
So bro, ama kama mimi natuma au mimi nitatumia brother Evans au brother Peter screenshot, then mtaona.
Haya, haina noma.
kama no.
Yeah. Sijue ama ni Kenya mitawa ni ngapi kule. Mimi namtumia 100 euro.
Okay, hiyo itakuwa kama 14,000 tatu ikienda tano huko.
Okay.
Yeah.
Okay.
Mungu akubariki.
Thank you so much.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana.
Sawa sawa kabisa, nashukuru na mimi.
Uko bie kabisa.
God bless.
Mungu akubariki.
Ndio, mimi naongea Swahili ya Kongo. So
Mi nimeishi na Wakongole.
kabisa jua Swahili mimi naongeaka. So hii Swahili mnaongeaka nasikiaka tu.
Oh.
Sasa namna kuisema inakuwa nguvu kidogo.
Tunaelewa, tunaelewa. Tunaelewa baby.
Ndio.
Hiyo itakuwa kama 14,000 15,000, si ndio? Up me mwenye anataka kumsupport peke yake ndiye atume request. Wale wa follow me mkuje baadaye.
But iko enough ile.
Yeah?
Hiyo kidogo iko ya mingi. Au tuongezepo.
Hiyo iko BA inaweza msaidia alipe nyumba ya deposit.
Ah, okay, yeah.
Yeah. Iko BA.
Okay.
Yeah. Ona watu wenye wanataka kupanda, tafadhali tusikupandishe hapa na we ni.
Brother Peter ananiona? Njoo mie huyu.
Strong brother.
Yeah, njoo hivi.
Haya, watu wa mfollow, wa follow Mkisii,
Hata mixi.
Mara nyingine mimi naona nuko huko.
Oh, Finland.
Finland.
Yeah,
Wow.
Wow. Tumefurahia sana kwa support yako kwake.
kabisa.
Ya, tumeshukuru sana wewe. Wewe ni mwanaume shujaa kabisa.
Ndiyo.
Ya. Peter, unanisikia sasa?
Yeah.
Lakini you need to talk to King.
Ndio.
Hata ukipata muda wake, si leo, si kwa simu, si kwa TikTok.
Yeah, we'll talk.
Mtu amtembelee mahali alipo, muongee na yeye vizuri. Unaona venye ulikujanga kwangu tukaongea? Unaona?
Yeah.
Please, mtu aende amuongelee.
Na sijui kwa nini unasahau hiyo kwamba kuna siku moja niliona ukuwa na stress nikatoka penye niko nikinyeshewa nikakuja mpaka penye huko.
Surely.
Sijui kwa nini. Just the same support I gave you is the same support I'm implying to King. My heart is very big to accommodate everyone. Ndio maanake hata wakinitusi wanga na waangalia tu and you go out of your way to go back to how you can figure out to help anyone.
Nakumbuka there is a day you change words with King mpaka hadi mimi nikashtuka bwana.
Yeah, na bado hiyo siku alipoteseka huko, aliposema anakuja na ndege, bado nilituma.
And you know, you Peter, you know how King is strong. That man akiamua kuongea, that man akiamua kujisimamia yeye mwenyewe. I wonder why hajai simama kwa hiyo ndo. Nilikuwa nataka tu hata siku moja asimame aongee angurume kama simba. Venye anangurumanga hapa TikTok sikuwahi ona. Yeye sasa ndio baby baby, hata Jaiken alikuanga at least. Mimi nilikuanga hapa na mchamba kila time. Namwambia be a man, be a man, be a man.
Hello. Mapo so minkeli muta emi imara kaikki.
Yeah. Mi pia
I, Tufanye hivi, naona tukifocus on the negativities ikwe chai, King will never get support because a lot of people will sabotage this.
Yes.
Lakini tukifocus on like right now we want to see King you working. Wachana na Kioi, Kioi ni mwizi. Mimi nakwanga nimewekwa, sina kitu, hata pesa sina na nimekubali kukaa hivyo. Lakini nataka kuona huyo King akiwa na no, ako at least ako mahali. Imagine I'm sitting somewhere and looking at King Master coming to meet me even when I don't have a car. He has one and I drive kuja kuniona and he says thank you. Don't you feel that is a happiness? Don't you think it's not my happiness nikiona ako na familia pale wamechill, ako out, hey, walai. Yani it is so much like kwa roho yangu. Yeah? Unaona? Me, I love to see people successful, man.
Jirani yangu.
That's what I would just wish. This world tukue tu na humanity. Hiyo tu. You can never go nowhere without humanity. Hata ukweli.
Guys, follow the host. Yeah. Follow, follow, follow everybody.
Wewe Peter anapenda kupimpa na ni deadbeat. Mimi sisumbuanangi, wacha hiyo nikwambie.
Relax.
Wacha kuita deadbeat. Mimi sisumbuanangi na mwanamke sana. Nikiona unataka kwenda out of your way na kupatia mpaka watoto wako unaenda na wao. Nikiona utaniletea ile siku unataka. Period. Mimi sisumbuanangi sana. Na that's why I'm so strong in my relationship because utasikia tukiwika wika huku.
Tusimame na King tukimwona akiwa live, if he need any support, please you support him, but mumwambie asikue mwanaume, asimame kiyeye, afanye kazi vizuri, ndiye aanze kuendelea kwa ngono iko there. There are people watashiriki na wewe ngono hata usipofall in love na wewe. Ngono iko, kama ni ngono ndilimpeleka huko. Kuna matako, kuna matako.
Kuna mtu anasema, kuna mtu kwa comment section amesema simu nichangie pia nikaone dad amekatwa miguu zote. Hebu mpandishe. Mpandishe hapa.
Ako wapi?
Nimemwona anaitwa Ja whatever. Amesema babake amekatwa miguu zake zote. Nimeona comment kama hiyo.
Yake amekata miguu.
Nimeona comment kama hiyo. Such a comment.
Akicomment uangalie vizuri uniambie ndi huyu. Anaitwa?
Huyo ni Peter. Sawa, hakuna shida. Jackie Munyao. Jackie Munyao ya Jackie Munyao.
Kila mtu ataenda andike Jackie Munyao jina.
Si atakuja, si tutamwambia tu afungue kamera. Kwani ni kesho?
Tuone miguu.
Sijui what happened.
Haja request na haimaanishi nimeambia kila mtu a request. Jackie peke yake a request. Kama we ni Jackie Munyao, request please.
Haya, sawa. Wacha tufanye hivi, tusishike mbili mara moja.
Yeah.
Jackie Munyao, kama ni kitu ambaye ni fair unahitaji peke yake, contact me inbox na kutumia fare. I'll send you 2000 shillings. See, that is enough fare. Mali yote unaenda Kenya for now. Kama ni fare ulikuwa unataka.
Within Kenya hakuna mali inapita 2000. Hata Moyale ni 2000, Kisumu ni 2000, hata kuwe wapi. Na rent, hebu mkome, kwani mmekuwa omba omba ama tulikuwa tunaongelelea mambo na King? Tunaongelelea mambo ya King. Surely. Mtu anasema muweke 3K as if yeye ndiye ametuma.
Achana na comment section. Comment section can trigger you easily. If you are a man that you can be triggered easily. Achana na wao. Wanakwanga kwa dunia yao tu. So achana na wao tu. Hawa watu hata wanaweza kuwa wamekaa kwa hali na anaandika hapo nisaidie unga. Si niwahi kukuambia? Hawa.
Yeah. Kuna mwingine aliniambia nimsaidie unga, kumbe anakaa kwa apartment.
So,
Apartment.
yeah.
Wacha fungue kamera, kioo anafinya tu hivi na mlango na slide. We uko hapa tumekaa kwa kitanda. Landlord anatushindia na message kila siku. Kijana, unalipa rent lini?
Ambia landlord atafute kazi, aache kudepend kwa kijana mdogo kama wewe.
We ananisikia. Wewe utanifanyisha nihamishwe tena nirudi. Peter, nataka kuhama, sina chakula.
Wacha nielezee kitu. Kuna mtu amesema huyu Valerie, Valerie nimekuona sana.
Panda hapa juu juu ni address. Huyu Kioi ni kigeugeu. Kwa Cindy alikuwa na simp, saa hii anatetea King. Unasaidia King na wewe ni deadbeat. Valerie, number one, sijazaa na wewe ama mamako. Sawa? Sijazaa na wewe ama mamako. You are triggering, ngoja nikupashe mbwa koko wewe. Sijazaa na wewe ama mamako. Na kama wao wote wawili kama imezaa na wewe na mamako, mwendeni mkawaone mkuwe lesbians. Sawa?
Anaitwa
Mimi si simp mahali popote. Jana nilikuwa kwa Cindy mpaka akanishukisha nikimwambia I support the movement and I'm happy. Sasa niko hapa na bado nimeongea the same words. Wewe unataka kuniambia nini? Kino wewe ndio unajua Cindy kunishinda. Wewe unajua King'waza ama kunishinda na hao ndio wamekuwa marafiki zangu. Mbweha wewe.
Up Brenda haja request we koma. Na kuna mtu ame request hapa tukiongelelea mambo na King, maybe wako na maneno labda wanataka kumsupport, sijui hawa wawili. Hi Mama Rachel.
Hi, Evans.
Hi Miss Odia.
Hi Evans.
Hi. Yes, sema.
Unajua King angekuwa hapa ndo tungemsupport vizuri akiwa hapa, but saa hii sasa kama hayuko, tumgoje ndo tumsupport.
It's a good idea though.
Evans, mambo
It's a good idea.
mambo, Peter Kioi,
Poa sana.
uko poa? Na mimi ninaweza msupport na atafute nyumba ya 7K alsawa, nitamlipia huyo King Master.
Asante sana. God bless you. Wow. Thank you. Mpatie namba yake. Mpatie namba yake.
At least aanzie hapo hivyo.
Guys, guys.
Evans, pia mimi unitumie.
Is our own. Let us stand with King Master, ni wetu. Kesho ni kwake, kesho ni kwa mtu mwingine. Leo ni kwake, kesho ni kwa mtu mwingine. So let us support our own. Watatumia nani, Evans ama wewe Peter? Ah ah. Kwani King is not our own now? See, we are helping our brother. Haezi kosa.
We,
Okay, fine.
Sasa mnasema aje?
tutamtafutia, soma namba ya King iandikwe hapa. Kila mtu mwenye anataka kumsupport atamsupport, atampigia, atamfanya kila kitu. Mpatiana.
Mimi nitatuma alafu
Namba ya King comment section naisoma once, juu sitashinda nimesoma. Sasa mcopy paste. Anytime mtu ameitisha namba unampea 07 01 11 ya wacheni kunicall 01 11 46 83 01 11 46 83 01 11 46 83 01 11 46 83.
thank you.
Siwezi pin nikiwa na guest. Nyinyi mumeingia TikTok lini?
Hebu pandisha huyu anajiita Brenda Bresi.
01 11 watu wenye wanataka kusupport, haujaambiwa uchange. Kuna watu wana feel wanataka kumsupport. Comment section. Kuna watu wana feel, hujaambiwa uchange. Kuna watu wana feel anahitaji support. Wacha hao watu wamsupport. Don't sabotage anybody. Namba yake ni 07 01 11 46 83. Yeah. Sawa, mumesikia Mama Rechu?
Eh, nimesikia.
Sawa.
Haya.
Nitatuma alafu nitawatumia screenshot.
Haina.
Nitakutumia Evans kwa inbox.
Sawa, namba yangu iko kwa bio, tuma tu screenshot ukimsupport.
All right, no problem.
Nitashukuru ukitaka kutuma, si lazima pia. Hapo bro.
No, lazima tumsaidie.
Haya. Asanteni sana. Yeah. Yes.
Yeah. Si ni hivyo ama?
Kuna kazi Rachel Otuoma alikuwa ananipatia ya hii furniture yenye anafanya. Inaitwa nini? Inaitwangaje?
Don Palace.
John Palace, ya kwenda hapo kuingia live na kuchangamka, alafu mboka hapo hivyo.
Don Palace.
King hawezi kosa ka 20K hapo. Wacha King apate hiyo kazi ya kwanza. Nimemuofa hiyo. Napigia Rachel Otuoma saa hii achukue King kesho ama kesho kutwa aende live huko, wafanye live alipwe pesa yake. Alafu aanze. Yes, support. Si support. Mwingine atamtokelezea mpe ingine. Kuna wale watakuja wampatie mpaka ya 100,000. Yes, aanze na hiyo. Yeah, hiyo pia ni support, man. Yeah.
Hello.
Eva,
Yes.
ma'am,
Poa. Uoni niko live?
siko online. Naweza kuongelesha kidogo?
Kuhusu?
Uko live, watu wananisikia?
Unataka wakusikie ama wasikusikie?
Wasinisikie.
Then utanipigia baadaye.
Sawa.
Peter, do you normally receive calls every hata usiku? Kuna mama alinipigia 6 missed calls usiku.
Nyama.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, Lux. Go guys, hebu kila mtu follow Lux. Ah, Habakuk. Yeye ndiye
Brother Peter, so napenda mimi nikuulizeko.
Yes.
Ah, mara nyingine tauliza mbaya au tauliza sijue. So mbele huku lawyer au huku CID?
Aha. Mimi ni mtu tu. Mimi ni mtu tu.
Eh?
Hiyo lazima nicheke. Hiyo lazima niweke ile sound ya kucheka.
Mimi niko tu.
Hapana, mara nyingine huku pale huku iko tu. Eh?
Eh?
Mara nyingine nauliza vibaya.
Peter, uko lawyer ama uko CID?
Mimi tu ni kimkora fulani huku mtaani.
Hapana.
Mimi, well, that one found me off guard, man.
Mm?
Hiyo sikuwa nimetegemea.
Ha. Mm.
Pandisha King Master amefika.
Amefika?
Eh, mpandishe, anaitwa King Man Power.
Kingman Power request my ex-in-law. Sasa nikuvalie kofia ya kusaidia saa hii. Tunataka tukupe nyumba, tukupe maisha, ende kazi.
Nataka nikusupport,
Na nisikuwahi
Yo, terve.
nikusupport.
kukupata kwa ndoa tena.
Onko missä paikka? Onko sinulla ei ole koska minä ei ymmärrä kaikki, mutta mä puhun suomen kieli. Ja sitten ei tarvitse. Onko aja? Joo. Mutta en ymmärrä kaikki, mutta en puhu,
Guys, I am requesting you kila mtu afollow Habakuk. Please. Namweka screen for only 10 seconds. Na mmekuwa mmemfollow huyu. Kila mtu amfollow. 10 seconds please. Hiyo ndio nime request. 10 seconds. 10 seconds.
mutta en odota, että mä soitan.
Yes, 10 seconds mumfollow please.
Ja sitten en ymmärrä kaikki.
5 4 3 1.
Ah, okei. Safi.
Okay. Haya.
Oh. Brother Evans,
Yes.
Tutaongea sinu, tabeba namba yako unani nitakuita. Hapa mimi ningesa mukazi hapa hivi.
Okay, niko nakutumia.
Okay, sawa sawa.
Haya.
Okay. Yep.
Ulishatumia huyo garso ile franga? Ah, ameenda wapi? Ameenda before nimuulize King. King Master.
Yo, what's up, Indo? Kwaje?
Mimi si in law, wewe ni ex in law. Wewe pia Peter Kioi, unasikia huyu?
Haya, what's up? Evans, kwaje?
Saa hii niite Evans, in law manade. In law to no riedi.
We, sasa ngoja kidogo.
Haya, sawa, pole.
King Master. King Master.
Yes, Peter.
Ni kuchanganyikiwa umechanganyikiwa ama ni makona mnatupigisha?
Yes.
Ngoja nisimamishe gari. Ah, wewe, hebu asha kamera tuongee sasa.
Yeah.
Kama si yeye.
Si ni yeye?
Mbona hii ni account mpya?
Si amefungua jana? Ala, umenunua gari tayari? Ama unaenda wapi?
Eh.
No, tuko na Chita.
Woi.
Tunaenda kutafuta nyumba.
Ah.
Enda tafuta nyumba.
Enda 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 tafuta nyumba. Toka. Bye.
Enda tafuta nyumba. Enda tafuta nyumba na uweke mattress chini na what? Leo usilale lodging.
Uko na?
Leo usilale lodging. Leo usilale BNB. Lala kwako leo. Kama unataka kuprove people wrong, hiyo BNB leo usilale. Lala kwenye hata kama ni chini ni kwako. Lala kwako leo. Si uko na pesa ya kutosha?
Kuna mtu amekutumia 14,000 to 15,000 hapo.
Ati?
Kuna mtu amekutumia dola leo. Kuna pesa yenye ulikuwa unatumiwa.
Ati 14,000.
Yeah, uangalie.
Acha niangalie.
Ya, juu namba yako tumepeana hapa mara 150 bwana.
Ilo manade. Pandisha mtu anaitwa Brenda Bresi.
Huyo mtu anataka kukuaddress hayuko.
Anataka ku address nani? Niweke moderator ni block. Kino yeye.
Si yeye ndiye alisema anataka kukutusi. Si ni huyu?
Ati anataka kunitusi?
Kwani nani ulikuwa unacharaza saa zile mwenye alikuwa anasema pandisha Brenda?
No. Wewe Brenda,
Yes.
unataka kunitusi?
Hapana. Hey, Peter.
Eh.
Ting, nitie ng'amoro ni pesa kanyo. Koa Finland.
Bado.
Wacha Brenda aongee. Brenda tuambie umeandika sana.
Okay, wacha nimtext akutumie saa hii. There is somebody anakutumia hapo. Sisi, there is somebody anakutumia hapo 14,000 to 15,000.
It's okay. Thank you.
Mi nilikuwa nasema hivi, mnanisikiza?
Kusema tena.
Kusema.
Yes, nakusikiza.
Okay, me I have a man, Alikuwa na kazi but currently hana, unaona? But mi siwezi anza kumwambia toka kwangu, fanya nini, sijui nini vile.
Hiyo story tumemaliza, wachana nayo. Hiyo acha Brenda kuja.
Brenda, kuja kesho nikiwa njaa, please. Saa hii nimeshiba.
Okay.
Kuja kesho.
Kuna session tutafungua kuna session tutafungua inaitwa ongea usikike. Utakuja kuongea. Wachana naye kabisa sahihi. Wacha. Hiyo story ni yako.
Hiyo ni yako, that is your man.
Kama
Usimtangaze. Hiyo ni kama wewe umekuja umemfungulia live mbele ya watu 3000 unasema kuna man ana kazi kwako.
kama
Una embarrass huyo mwanaume sana. That's why nilisema wewe ndio unakosea sasa.
hata wewe umekosea. Hata wewe Brenda tayari ushaanika wako. Ni vile tu kama sasa ushamwanika.
Unaanika. Unamwanikia nini? Bala mwezi. Hai. Mbona umwanike? Hai? Hatutaki hiyo. Hii hapana. Watu wenye wako kwa guest, remember tuna support him.
To focus guys. Let's focus. Wewe Kingman, tafuta nyumba leo, weka hata kama ni mate. Huyo mwenye uko naye hapo atakusaidia. Saa ingine Chicha asipokuwa na upumbavu anakuanga anafikiria. So huyo mwenye ako hapa atakusaidia. Msaidiane, muhakikishe leo uko na nyumba na uko na kwako. Kesho tunataka kukula ugali kwako. Unaona ugali ya kwanza tukule kwako. Tukule kwako. Tutakula kwako.
No problem. Okay.
Ona, anybody mwenye ana feel kumsupport with anything, either bed, kitanda, kitanda zi wacha nunue.
Nyinyi ndio mrequest. Hatutaki advice sahi. Advice, oh, nilikuwa na bwana pia hakukuwa na alifukuzwa tu kama hapana, hizo kujeni nayo kesho. Kujeni nayo kesho.
Pin namba, weka namba yake kwa sticker tafadhali. Weka tu namba kwa sticker.
King, kosachi wrong number yawa. Dong number ni 0701. Na huyu King pia hii dakika kidogo utusikii jamani. Hii dakika tu kidogo hii yenye
King anapiga story vile atanunua haria pia. Wewe Kingman, tumekuuliza
Yeah, mi sipigi story. Sipigi story, Peter.
si tu unaulizwa swali, umeulizwa hii namba.
Namba yako ni 01 yenye natumia watu ama inaisha na 83.
Eh, inaisha na 83 070. Hiyo ya WhatsApp 0701 11 46 83.
Hiyo ndio inafanya
Eh, yeah.
Eh, weka hapo kwa sticker.
kabisa.
Mweke.
Kabisa, ndio naweka saa hii tu sticker, natafuta ile sticker yenye nakubalingi namba
Nikikumbuka nilichangishia Triza Karangu 500,000 alafu nikaenda kwa live yake jana akasema Kioi no, simpatishi hapa, nikasikia nimeblokiwa. Hii dunia no life no balance but at least she's empowered. We jana nimepigwa block kwa Triza huko guys. Sio mchezo.
07
Yeah. Hii dunia sio mchezo hii. Mambo ni mengi.
07 01 1 1 4 6 8 3. Hii namba yake iko na namba mingi, haina like itakubali juu ya nini? Under review. Acha tena.
Fanya hivi hapo kwa 11 weka I, ile capital I itaingia direct.
Yes. Yes, ndio na
Ndio hiyo,
nimerealize. 111.
ndio hiyo ishaingia.
Mnaiona? King, confirm kama ni you nod twice.
0701 11 46 83. Yeah.
Yeah, including me na kusupport na kitu na kutumia kitu hapo.
Yeah.
Hata mimi sawa.
Okay, thank you so much.
Yeah, you know you have been my brother in apart from being my in-law. You know that, right?
Yeah.
Yeah. Na saa hii don't give up, don't ni push front aim higher. Saa ni kikibed gi nini moko mag gine nego.
Yeah, I will. Yeah.
Yeah, thank you so much. Guys, to support King with anything, please. Tunawaomba tu tumsupport na anything akuwe na msingi ya maisha.
Haya.
Please.
King Master, nimekuwa offered na job na Don Palace through Rachel Otuoma.
Yeah.
Nitapigia Rachel alafu nikupigie wewe uende hiyo job. Wacha mimi nikae hapa.
Alafu pita ni vizuri uende nayo for the first time ili uboost nini yake.
Come on.
Unaona saa hii.
Nitapanda na account zangu zote nne kwa guest yake ndio watu wote wakuje basi. Wacha tuanze na hiyo.
Yeah.
Wacha tuanze na hiyo. Yeah, mimi.
Pia mimi at least nitoke na bundles live goal kanyo and giroses bwana. Guys, to support King, tumsaidie sahii anaenda kutafuta nyumba akae na maisha yake ndiye aanze kuingia kwa mambo na ndoa. King, mimi nakuomba tu kama brother. Sitaki kukuongelesha kama brother in law, kama brother. Saa hii unakumbuka ile kitu nilikwambia kitambo, and I've been singing this all the time. Kuwa na msingi ya maisha ndio uingie kwa ndoa. I could recommend you sahi kuwa na msingi, kuwa na kazi. Umeona hata nimejaribu kuongea na ule mama, I think kwa saa hii ataona venye huko akupe ile kazi. Unaona? I think she's even watching. I am trying to talk to her. Ile kazi nayo ukipata, jua maisha yako imechange. Juu ni kazi yenye haihitaji energy mingi na unapata pesa. I will try and convince her. Na hata kama ananisikiza, anaitwa Pilot. Pilot, please. We mwenyewe unajionea situation ya King Master saa hii. Please. Please. Mpeni hiyo kazi. Please na wabeg, mpeni hiyo kazi. Please.
Na wabeg, mpeni kazi please. Ameitwa broki broki imetosha. Ameitwa sijui jina gani zimetosha. Enough is enough. Let now support a boy child. Tumesupport girl child sana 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 sana. Tumesupport sana. Tumsaidie please. My friends, najuanga mnakuanga hata kama mnakuanga tu watu 500 tu peke yake. Hawa 4,000 sijui wametoka wapi. But wale watu wangu 400 tumsupport. Please. Tumsupport. Yeah, tumsupport. Ukiwa hata na 50, 100, 200, 1000. Eh? Hata mimi wacha niangalie mpesa yangu kitu yenye niko nayo na kutumia saa hii bila jokes.
Guys, hayuko kwa gari ya Cindy, ako kwa gari ya Chicha, ako kwa Chicha. Yeah, wacheni kushinda kuleta mambo ya Cindy hapa. Let us tutoke kwa hiyo story. Let us focus on helping. Habari yako ya mkisi mfupi? Niko fiti.
Kama niko poa.
Yeah.
Huyo jamaa tutafunza vile ataishi sasa saa hii. Na amekubali kusikiza.
Mpeleke kwa hizi corridors za town sasa. Msaidie. Thank you.
Tunatafuta kabili sita hapa ingie. Nimemwambia ili Kioi, nimemwambia eli hata kama ni mtu atakuja na brado yake apaki nje amkulie kwake ndio heshima idumu.
Yeah, that's how it should be.
Yeah.
Wow. Thank you. God bless you. King, you have one bullet. I'm telling you, it's still haijafikia kwa ukuta. Make sure it does not hit the wall. It hits their target. Wewe unafaa upeleke ng'ang'a akuweke pilipili wa mtu.
Nyameru Finance, mbona hujaongea?
Hapo nyuma kuna hizo medicine.
Karo, yani nyinyi mmekuja tu hapa like amuongei, muna mute tu followers mumoto hadho to kukonyi kata ng'at muwaketo malo kae. Followers ndio munakunywa na apart from Abakuk, I'm talking to Nyameru and Karo. Mumemsupport na kitu. Haya, mshuke kidogo kwanza, mkuje. Mnawezaje kuwa mnafollowiwa na watu wengi, mnakula followers na mko tu hapo ndeurie matunde uwe kwa guest to ng'ato to wadu wakonyoka. If you are not supporting, don't request.
Obiro nyoni. Obiro nyoni.
Hey, if you are not supporting, bede comment section. Nikech anytime nimepandisha mtu hapa unapata anapata followers 500. Naona kamano.
Hebu pandisha jiji dola.
Hey, na muko watu 1,000 kwa guest yawa.
Bandos zangu zimeisha.
Nunua.
Woi.
Hi bro.
Nunua.
Hi Evans.
Guys.
Hi King Master.
Hai.
Yeah.
Kioi nitumie 500 mara ya kisu.
Tunachanga.
Ay, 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 ay.
Ita Kioi.
Hiyo kisu itakuumiza vibaya ndugu yangu, siwezi kubali. Mwambie kumwagie mafuta moto.
Najaribu kutafuta mtu hapa.
Evans, up second chance. Evans, up second chance. Up second chance.
Sasa kila mtu anataka ako kwa guest, mimi nitawapata aje? Moderators munisaidie.
Sasa surely nini kababa? Sasa mbona unagombana hivyo dadi?
Peter, kumbe ni wewe uko hapa juu baby girl.
Ni mimi network inionyeshi vizuri kababa. Hi darling.
Niko poa. Tunasaidia huyu mwanaume kuwa na msingi ndiye aanze Tafuta ndoa ndoa huko. Mimi siwezi penda mwanaume aingie kwa ndoa na kubroke. Nipandishe niweke.
So tumefikisha ngapi?
Amesema nimpandishe niweke 5K. Sawa. Moderator, si unakota mtu kama hao.
Hey, King hata unioni.
Why are you moderators? Why are you guys moderator?
King. King, a king.
Why are you guys moderator?
Yeah. Hey, King.
Yawa. Eh.
Poa sana.
King Mambo.
Poa sana Gigi.
I hope you are doing well. You don't have to be stressed, yeah?
Yeah, I'm trying. Yeah.
Everything is gonna be okay, King, usijali. Yeah, sahii mi naweza changa. Bora nikichanga ndachanga kama uyuko huko asije kusema tunakutaka. Ndachanga. Juu najua uyuko huko.
Naenda kutafuta nyumba hata niko na chicha hapa. Umeona chicha?
Ebu huyo ex wangu huyu na hiyo kichwa yake kama kona mocha. Hi baby.
Hai, mambo.
Poa, uliwacha ukafikiria sitapata mwingine. Hey,
Ushapata?
kuja uone venye na rock na yeye.
Tunasaidia huyu mwanaume.
Yeah, which is very nice. It's good.
Mama tena. Sisi wote ukosea sometimes, mambo tuendea mbaya. Yeah.
So, King Master, this time around, I promise you, I'm going to give to send something. Evans, wacha nimalizane hapa hivi narudi. Peter bro, I love you so much. Thank you for supporting King Master, Evans, Chicha, and everybody. Niko happy because I know we are doing amazing job. Bro, I love you so much. And you know that.
Thank you so much. God bless you.
You're welcome.
Yeah.
I'll give something this time around kwa sababu najua nikipeana sahii semekani tulikuwa tunapeana pesa. Unajua tukipeana pesa siku ile wanasema mnamtaka. So right now we're gonna support this.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Aya, kwa hiyo mchango mwandike Kigidola atatoa 5000.
Thank you for the support. God bless.
Wacha niende, si bado mnaendelea? Wacha nimalizane kwanza kwa live yangu. Then Evans, mimi nakuja kuleta 5,000. Let me first finish this way something I'm doing in my life. Then I'll be back, okay?
Okay. Tuko poa tu.
King, mambo.
Poa sana.
Mambo. Hello.
Poa sana.
Nataka kuangalia bed sita.
King nitiere at least.
Somebody wants to Hebu niweke moderator hapa nipandisha watu ambao wana nini? Wanajua wata support faster faster. Tunataka mattress, tunataka godoro, tunataka blanketi.
Hi,
Wewe Tusa,
Hakuna mwenye ametuma kitu Evan. Mtu amenitumia tu shilingi 2. Thank you so much.
ni mingi sana hiyo shilingi 2 au kwa nazo.
Haya,
Acha kushinda shilingi.
Shilingi 2.
Kuna mtu amenitumia 2000 ndio hii, amesema nikutumie.
Sawa. Thank you so much.
2500.
Thank you so much.
Okay. 2553.
Niweke moderator niangushe Tusa.
Okay, sawa. Wacha nikuweka add moderator. Peter, nisaidie kupandisha watu. Hata ukiona watu wenye oh, pandisha.
Nataka kumwangusha. Hakuna kitu kingine nataka kufanya ni kumwangusha alafu nipandishe watu wengine. Hauwezi kuja unapeana salamu tano alafu unasema ni hayo tu. Kwa nini kanisa? Hapa ni kanisa.
Okay.
Unaweza tuma hata 100 guys.
King.
Evans.
Yeah, little mama, yes.
Okay, nataka kumfanyia show.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.